Je, wajua haikuwa mzaha kwamba Kibaki alishindwa na Raila Odinga mwaka wa 2007? Unajua hilo kweli? Alishindwa tena vizuri sana. Na ninauliza swali moja. Kibaki alishindwaje na Raila Odinga na akiwa na mlima nyuma yake? Maana Meru, Kikuyu, Meru, Embu walisimama na Kibaki 100%, na hata some parts of Kenya wengine walisaidia, walimpigia Kibaki na akashindwa. Sasa mimi nataka niulize ikiwa Kibaki alishindwa na alikuwa na uungwaji mkono zaidi, ikiwa alishindwa na Raila Odinga, iwe vipi hey, Raila yuko na Ruto? Angalia Kalenjins, angalia watu wa Western, angalia watu wa Nyanza na Coast na kijana North na hata Northeastern, alafu uniambie kwamba ete Ruto atashindwa hivi hivi, ate one term is real. Let me tell you, the narratives of one term, the narrative of Ruto must go, the narrative of Kasongo sijui nini sijui nini, inaenda kudidimia, inaisha, inakwisha. Zoea president wako mpaka 2032, yeah? Ama ungoje la Mungu, si la mwanadamu. Mwanadamu kusema kwamba eti, yani mwananchi kusema kwamba hata atamuunga Wamunyoro na Kalonzo sijui Matiang'i sijui nani mkono aweze kubandua Ruto uongozini, hiyo ni ndoto ya mchana. Hakuna haja ya kupoteza time, hakuna haja ya kujisumbua bure. Wananchi wa Kenya, tutafuteni kufanya kazi, tukosoa serikali kwa njia inayostahili, njia ya diplomacy na njia yenye heshima, si kuharibu, si kubomoa, ni kujua kwamba serikali haijawahi kushindwa hivi hivi. Mswahili anasema akikalia kigonda muheshimu. Kumaanisha nini? Akikalia kigonda cha uongozi, hata kama ni mtoto mdogo muheshimu, kwa sababu ingawa hana akili, ingawa pengine ajielewi ama ajijui, kuna watu nyuma yake ambao watamsaidia na watampigania. Kitu kimoja ambacho unastahili kujua ni kwamba Mount Kenya si wote wanamchukia Ruto, na Nyanza imesimama na yeye nyuma kidete, Rift Valley imesimama na yeye kidete, Coast, Northeastern wamesimama na Ruto, hawana shinda na Ruto. Kile ambacho unastahili kujua ni kwamba mlima ndio uko na shinda na Ruto, na mlima huu haujiwezi kwa sababu kitu kimoja, for the first time ever Ngema haitapiga kura raundi hii kwa debe moja. Upende usipende, ukubali usikubali, kwa sababu kitu kimoja mimi ninachokijua kwanza, Meru courtesy of Kindiki watapigia Ruto, upende usipende, ukubali usikubali. Hata Kikuyu wenyewe wengine, kuna wale wanasikia Gachagua wanatapika. Na ujue Uhuru amekaa pale amenyamaza ji, ujui anakula na serikali, ujui anapanga nini. Acha nikwambie mpendwa ndugu yangu, tusijisumbue, tung'ang'ana na hali yetu mbaya, tung'ang'ana na hali yetu ngumu. Mungu atusaidie tujenge uchumi. Mungu atusaidie tuweze kuinuka ama tuweze kuendelea, lakini habari sijui ya kungoja 2027 hiyo haitatusaidia, haitatusaidia kwa chochote, sikufichi. Ruto ako na nguvu sana, anaungwa mkono na watu wengi sana, na unaposikia anazungumza hivi, sizungumzi tu, nimeangalia ground, nimeangalia ground. Kama ni shinda unasema tuko nayo, itatukula mpaka 2032, sikufichi. Na mimi sioni kama itawezekana kufika huko, kwa sababu ninaelewa kwamba uchumi ulikuwa umeanguka, inflation ilikuwa almost 10%. Sasa saa hii naona mambo yanaanza kufanya nini? Yanaanza kunyoroka. Tafadhali tuacheni siasa duni, tuacheni siasa za utoto.